Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Khutba yetu ya leo tutazungumzia nini kilitokea mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ahimize ummati wake kufunga siku ya Ashura. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye afunge na ahimize Waislamu waifunge siku kama hini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aelezea kutuambia, kuwaelezea Banu Israil kidogo. Kabla ya kuielezea hii aya, ningependa pangine kwa faida, kwa nini hawa Banu Israil wakajulikana kama Banu Israil? Israil ni jina la mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye ni Nabii Allah Yaqub. Alikijulikana kwa jina la Israil. Ndio wale kizazi kilozaliwa na yeye kikawa kitaitwa Banu Israil, yani watoto wa Israil. Na Israil maana yake Kiarabu ni Abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usije ukasikia Israili ukalitukana hili jina, watukana jina ambalo maana yake ni Abdullah. Ni kama wewe kumtukana Abdullahi kwa maana ya lile jina. Jina baya, waitwa Israeli, wewe mbaya wewe. La, Israeli si jina baya, bali vitendo walovifanya Banu Israili vilikuwa ni vibaya. Kwa hiyo Israil ni jina lajulikana la mtumi katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa Banu Israil ni watu walipata mitihani sana. Wakati wa Nabii Allahi Musa walikuwa wametawaliwa na Firaun. Na Firauni kama tunavyojua si jina la mtu, ni jina la mtawala. Yoyote anayetawala Masri huitwa Firaun. Kama yoyote anayetawala Habasha huitwa Najashi, lakini huwa ana jina lake. Lakini huyu Firauni wa Musa ndio alitangaa mpaka ikawa ukitaja Firauni mtu moja kwa moja hujua ni yule aliyokuwa zama za Nabii Allahi Musa. Maulana Al-Qadhi. Firauni aliwahi kuota ndoto. Ile ndoto ikabidi awaite wenye kuipekua, si ya kawaida. Kama namna wengi katika Waislamu huota ndoto, mwingine akaja akakuelezea, bwana, nimeota ndoto kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wengine wakatukua ni adghathu ahlamin, ni ndoto tu hivi hivi. Lakini nikupe faida moja, hali unaoishi ndio ndoto unazoziota. Ukiwa wewe huishi ni mkweli, na ndoto zako huja za kikweli. Ikiwa umezoea urongo urongo, na ndoto zako huja za kirongo urongo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia asdaqur ru'ya fi sahar, mara nyingi ndoto ya ukweli huja wakati wa maladaku, yani ule wakati wa midnight kwa lugha ya sasa. Lakini hata hivyo Ni vile unavyowewe unavoishi, mara nyingi ndoto hukujia vile, na ndoto ina itibari katika sharia, ina mazingatiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dhahabati nubuwa wa baqiyat almubashirat, utumi hakuna tena, lakini kuna venye kukubashiri, kuna vitu huja vikakupa bishara. Masahaba wakauliza, wamal mubashirat, ni vitu gani ambavyo vampa mja bishara? Akamwambia ru'ya saliha yaraha almumin au tura lah, ni ndoto njema, ima we mwenyewe ukaiota au mtu akakuotea, kakuota akakwambia kadhaa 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 kadhaa. Na tukua kaida kwamba arruya as-saliha tasur wala taghur, ndoto njema hufurahisha lakini isikughuri. Usije ukaota uko peponi ukasema mimi basi, ukaifanyia utakalo, huyaingia, ni ndoto tu. Takuwa kama kiswa cha ule bwana, mke wake alikimtiriri, mume wangu nataka shuga, mume wangu nataka shuga, na shuga lenyewe ni la 20,000. Nasallallahu salama wa afia. Mume mwambia bado hali si nzuri. Sikuwa hali si nzuri, hataki kumnunulia, israfu. Shuga utapata hapo marikiti kwa Wasomalia 2300, tena lina vipimo vyote vya kisharia. Shuga pana, halina pambo, ndio stara itakiwao, lakini wao hawataki ila mashuga ambayo kwamba ni izara, ni madhambi, ndio atakayo, na ni ghali. Yana ila tatu, izara, madhambi na ni ghali. Hiyo ughali si muhimu. Lao wangefanya kinyume, hili la ambalo kwamba ni stara ni ghali, tungewambia lazima wanaume wawanunulie. Lakini alhamdulillah, lile ambalo la stara ni rahisi na lile ambalo kwamba la izara ni ghali, lakini watu wataka hiyo hiyo izara. Sasa huyu mke kawa kila siku humtiriri, siku hiyo akamwambia mume wangu, jana ninaota ununulia shuga. Mume akamwambia inshallah kesho utaota umelivaa, siwe na wasiwasi, ikiwa umeota nishalinunua, subiri, ukilala tena utaota umelivaa. Kwa hiyo ndoto njema hufurahisha, lakini isikughuri. Na ndoto mbaya, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema ni minashaitan, ni kutokamana na shetani. Akiota mmoja wenu jambo ambalo kwamba ni baya, apulize upande wake wa kushoto mara tatu, waliyastaidh billahi minashaitani rajim, sema audhu billahi, kisha fanye tu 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 mara tatu upande wako wa kushoto. Sasa Firauni alipowaita wale wenye kumgagulia ile ndoto, wakamwambia, bwana, kutazaliwa mtoto katika hawa Banu Israili ndiye mwenye kuumaliza ufalme wako. Huyo mtoto ni balaa kwako wewe, mtoto mwenyewe wa kiume atauondosha ufalme wako. Suluhisho, madamu atazaliwa, ni kuripotiwa kila mwenye mimba. Kila mwenye mimba katika Banu Israili afanye nini? Aripoti, yajulikane mwanamke fulani tayari ana mimba, mwezi wangapi, atazaa lini, kitakachokuzaliwa ni kitu gani. Kukafuatiliwa, ikawa azaliwao wa kiume dawa ni kutindwa, sababu asiwe kawa huyu ndiye atakaye kunipoteza maisha yangu. Kweli amri ikatoka. Wajua wewe wenye amri huamrisha, husahau kwamba kuna na mwenye amri ni mwenye kupanga. Wao huona wakipanga wao khalasi ndiyo yashakuwa, hawajui kwamba juu ya mipangilio yao kuna mwenye kupanga, naye ni Allah, ndiye mpangiaji wa mambo ya kisawasawa. Hunu ni ujumbe wa kila kiongozi, kila ambaye kwamba ana mamlaka, kila ambaye kwamba apenda kuamrisha. Kumbuka kuna na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Firauni alitoa amri, akaona kuwaua hawa watoto ndio kuubakisha ufalme wake, na wengi hudhania namna hiyo, uwa fulani, yeye huyu ndo kidomodomo mbele mbele, ataka kutumaliza sisi. Hujui Mungu amepanga yule ambaye kwamba uliomleta katika ufalme wako ndio aweza kukumaliza. Somo kubwa twasoma katika tarehe ya kuona namna gani Firauni na ufalume aliokuwa nao na mipangilio aliyoipangilia kuubakisha ufalme wake. Yule alio kwamba yeye alimuona kwamba huyu siye, ndiye akawa ndiye, na wale waliowaona kwamba hawa ndio watanimaliza, kumbe sio, kamwe miskini. Na mara nyingi huwa namna hii, wakauawa wakauawa. Mamake Nabii Allah Musa Ikawa wamekubaliana mwaka wauliwe, mwaka wabakishwe. Nabii Allah Haruni ikawa nkuzaliwa ule mwaka wa kubakishwa. Nabii Allah Musa ni ule mwaka wa kutindwa. Ilipofika wakati wa kuzaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka huyu abaki, akajalia sehemu ambayo kwamba ndiyo hatari, ndiyo ya kumhifadhi Nabii Allah Musa. Kitu cha kwanza, mama alipozaa, alipoona mtoto wa kiume, sina mahala pa kumfita, enda akamtie kwenye tanuri. Tanuri ni kama oven, kwa lugha ya sasa tuseme oven. Hebu oven huhifadhiwa mtoto? Lakini Mwenyezi Mungu amwambia wewe pale sehemu ambayo kwamba wewe waiona hapa ni ndio kifo, sisi tutabadilisha hii sehemu tukaifanya ndio amani. Wakaja wenye kupekua pekua hawakuona, waambia si mimba ilikuwa, upepo tu umejaa tumboni, pekueni hakuna mtoto. Walipotoka mama aona, huyu akikaa atalia hapa, nifanye nini? Mtie kwenye chombo chake cha kumhifadhia mtoto, falqihi fil yam, mtupe mtoni. Mtoto mtu mzima asiyojua kuoga, ukimtupa mtoni kwenda kufa, atupe mtoni. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu akitaka kumhifadhi mja, hata ukapanga vipi wewe, na Mwenyezi Mungu akitaka kumwangamiza mja, hata ukajikinga vipi. Mtoto yule akenda akatukuliwa na maji, akatukuliwa na maji mpaka kwa Firauni, ufuoni kwa Firauni akaegesha, wakamtukua wakamlea ndani ya nyumba ya Firauni. Ilikuwa Firauni hajapata mtoto na Asia binti Muzahim hana mtoto, akamwambia asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, henda akatunufaisha, na kweli alinufaisha umma. Au natakhidhahu walada, au tumfanye ni mtoto. Akakulia Nabii Allah Musa nyumba ya Firaun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa alimwahidi mamake, wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki, usiogope usihuzunike, inna radduhu ilayki, tutamrudisha kwake yeye. Mwenyezi Mungu asemaje? Waharamna alayhi almaradhi'a, kila mwanamke aliyetoa kumnyonyesha hataki. Nabii Allah Musa nyonya, hataki kunyonya, hataki maziwa, la ataka, lakini kuna maziwa ambayo kwamba yeye ahitajia khalati yake, au mpaka sasa kumekuwa ukinena khalati na shangazi hakuna ajuao. Anti yake hufanya kazi kwa Firauni, akamwambia mimi namjua kuna mwanamke huyo, mashallah, mtoto apeleke wae hunyonya, mlete. Akaenda akamtukua mamake, akiyemwekea tu kijana yuwanyonya, anyonyesha na pesa, yuwanyonyesha mtoto wake na yuwalipwa. Subhanallah, angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mmetaka kumuua, leo mwamlipa mamake kwa kumnyonyesha. Huyo ambaye kwamba nyinyi mwamtafuta kummaliza, leo ameletewa mama ndani ya nyumba yenu, hiyo nyumba ambayo kwamba yamtafuta yeye, amnyonyesha na mwamlipa. Wakapata mitihani mikubwa. Hatuna haja kuelezea kiswa chote, lakini tupatakapo ni hapa. Ikaja mpaka Nabii Allah Musa akapewa utumi, mpaka Firauni sasa akajua kwamba huyu nilomlea kumbe ndiye. Wakaamua sasa kuwamaliza Banu Israil, Musa na kaumu zake, ambakrati abihim, wote. Nabii Allah Musa akaamrishwa atoke na Banu Israili awatukue wote. Wakatoka wakawawenda. Nabii Firauni akapata habari kwamba Musa ametoka na kaumu zake, wakaandalia jeshi. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hapo katika Qur'ani, innahum shirdhimatun qalilun. Firauni alikiona Musa na watu wake ni watu wachache, watu kidogo sana, tutawamaliza mara moja. Wakaenda mpaka wakafika katika Bahari al-Ahmar, Red Sea iko mbele yao. Jamaa waona bahari huku, wakizunguka nyuma Firauni uyao na jeshi. Falamma taraa aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Wale watu wa Nabii Allah Musa walipoona Firauni yuaja, asema tumekimbia kuliwako nyama, kufiliwapo twenda kuliwapo nyama. Ha, bahari tutaingia kwenye bahari.
Na si mto kwamba kwapitiwa, Baharul Ahmar, Red Sea, bahari, mawimbi yapigana kweli kweli. Wamwambia Nabii Allah Musa, inna la mudrakun. Namna hii ndio kawaida ya hata sasa katika Waislamu wanashaka na maagizo aliyoyatoa Mwenyezi Mungu kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona Waislamu twatezewa namna hii? Mbona Waislamu twanyanyasa namna hii? Mbona Waislamu twadhalilishwa namna hii? Kweli hii dini itasimama sawa sawa? Wallahi itasimama. Kiwa wewe una shaka, kuwa wewe na shaka, lakini nakwambia wallahi dini itasimama. La yatimanna hadha al-amr, itatimia hii dini. Watu wa Nabii Allah Musa waliona Musa amewatukua kwenda kuwateza, lakini angalia thika namna gani trust iliyokuwa kwa Nabii Allah Musa juu ya Mola wake. Walipomwambia tu hakutaraddad, asema kalla, haiwezekani watukute. Kwa nini? Una uweza gani wewe? Inna ma'iya rabbi, mimi na Mola wangu, sayahdini. Hakenambia mimi kutoka ila ajua namna gani mimi ataniokoa. Hii ndiyo mawaqif ya Waislamu ambao kwamba wamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiambiwa jambo sema madamu Mtume amesema, in kana qala faqad sadaq, ikiwa amesema ni kweli litakuwa, hakuna budi. Lakini kuna baadhi ya Waislamu wakipambana na matatizo kidogo tu, vipi, mbona mimi nafanya hayawi, mbona mimi kadhaa, mbona mimi naswali mambo hayatengei, mbona mimi naleta uradi mambo hayanyoki, mbona mimi naleta istighfari. Tumeambiwa Mtume akitwambia mwenye kuleta istighfari basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mbona mimi sipati, mbona mbona mbona? Bado hujaamini. Lakini alolieleza Mtume wallahi lazima liwe, lazima hii dini itanusurika, itanusurika hii dini. Itafika wakati iwe watu wa ukimbilia Uislamu kama ambao kwamba leo watu wakimbilia ulimwengu. Kuwa na hakika au usiwe na hakika, lakini hili ndilo la hakika. Alimwambia Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima alipoona namna gani wanadhalilishwa Makka, namna gani wanafanya unyonge, akamwambia binti yangu usilie, hii dini itatimia, itasikilia hii dini linapofika jua, bi'izi azizin au dhulli dhalili, atakaye akubalio na kwa kukubali kwake na asotaka na kutotaka kwake, lakini dini itafika kila mahala, haitoata baitu hajarin wala madar, ila itaingia hii dini. Na kuwa na hakika hakuna mahala hii dini haitoingia. Nabii Allah Musa akamwambia kalla, haiwezekani, inna ma'iya rabbi sayahdini, Mola wangu mimi na Mola hataniongoza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha sasa, idhrib bi'asaka al-bahra, hiyo fimbo ulionayo ipige hiyo bahari. Bahari upigwa kwa fimbo, lakini kusimamisha sababu. Nabii Allah Musa akaipiga bahari, fakana kullu firqin kattawdi alazim, ikawa kila njia kila sehemu ni kama aljabalu shamikh, jabali, maji yaliokuwa maroro laini leo yamekuwa ni kama jabali. Tena kukawa njia 12, kila mmoja afuate njia yake. Jamaa wakaingia, walipoingia wakawa kila mmoja ana wasiwasi, lakini wale marafiki zetu wengine pia wameingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha bahari antashabbak, itoe madirisha. Wakawa oh, hamjambo, sawa, huona na huyu huona wa huku. Bahari ikatoka na madirisha, huyu huona wale na yule huona, jamaa wako kina fulani kina Fatihi wako, wako wale kule, wewe muuliza kina fulani, wako kwa upande huu, waonana makini. Firauni akifika kwenye bahari aona haya, hii haya si mambo ya mtezo hapa. Firauni lilikuwa ni jitu lina akili, lakini saa ingine wale ile kabineti yake ndio ikimuuza. Na mara nyingi utakuta washauri, tagua washauri, saa ingine washauri ndio wakutosao. Angalia safari moja Firauni, Hamana alikuja na kodi za watu wote alikusanya akamletea Firauni. Firauni aona mali mingi, yatoka wapi haya? Kama wafanyao nchi zetu, Taona hukusanywa kisha akapekewa mkubwa, badala kusahilishiwa sisi wakanufaika wao. Haya ndio alikifanywa. Hamana fikra yake ilikuwa ni hiyo, madamu watu tumewatawali wate tutukue kwao pesa. Wakakusanya, akaja nayo. Firauni akamuuliza nini? Akamwambia pesa hizi nimekusanya kwa hawa watu wako. Akamwambia Mungu hafai kutukua senti kwa waja wake, Mungu ni kuwapa yeye, waregeshe. Angalia Firauni yula kiburi chake, lakini ajua mimi si wa kuwanyanyasa hawa, mimi wa kusaidia, si mimi ndo Mungu wao, mimi wa kuwasaidia, sio mimi ni watawali kisha na niwanyanyasa. Firauni akaona hapa haya masala si masala machache, haya masala ni makubwa sana. Akawa amepanda farasi dume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremsha Jibril na farasi jike. Ule farasi wa Firauni akamnuka ule farasi wa Jibrili, akaona ni jike. Ule farasi wa Jibrili wap, akashopoka kuingia baharini. Farasi wa Firauni ikawa hana budi afuate. Kufuata na watu nyuma hawana budi wafuate. Wakaingia wale jamaa huku wa Nabii Allah Musa wasema, jamaa nao waja. Musa kimya. Hawa wakivuka tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiamrisha bahari, haya rudi. Bahari ikarudi, wakaangamizwa. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika Qur'ani kuwaambia mtume awaambie Banu Israil, kumbukeni nyinyi wa idh anjainakum, na katika suratul Baqara wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Kumbukeni neema walokombolewa ni watu wa Nabii Allah Musa, lakini wakumbushwa umma Muhammad kwamba wazee wenu nyinyi. Taka sangine ukumbuke wema alofanywa mzazi wako. Wa ila Mwenyezi Mungu angekuwa na haja kuambia kumbukeni neema ambayo kwamba ilifanyiwa wazee wenu wakaangamizwa. Siku hii ya kuangamizwa ilikuwa ni siku ya Ashura. Ikawa watu waiadhimisha hii siku, Banu Israila na wasokuwa Banu Israila. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwadirika Makureshi wakifunga siku ya Ashura, na yeye akawa yuwafunga. Alipokwenda Madina mwaka wa kwanza na wa pili, akaamrisha ikawa ni faradhi saumu ya Ashura. Ndiyo saumu. Mtu lao akakuuliza saumu ya kwanza kulazimishwa saumu gani? Usijibu Ramadhani, utakosa. Mwambie Ashura. Ashura miaka miwili mwanzo ilikuwa ni faradhi, kisha ilipofaradhiwa Ramadhani ikafutwa Ashura. Ilikuwa ni faradhi, faradhi kama kufunga Ramadhani, lazima, wataka hutaki, lazima ufunge. Sababu ya kufunga, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akaijua Madina kuwaona Mayahudi wafunga, akawauliza kwa nini nyinyi na nyinyi mwafunga? Kule Makureshi tumeona wakifunga ni Ashura, Ashura. Mayahudi wakamwambia hii tarehe kama hini Mwenyezi Mungu aliwaokoa wazazi wetu na Nabii Allahi Musa katika siku kama hini, ikiwa nyinyi mwafunga nkusherekea, basi nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi ni haki zaidi kumsherekea. Na imethibiti katika tarehe, ndiyo siku arsa safinatu Nuh, jahazi ya Nabii Allahi Musa na ya Nabii Allahi Nuh iliegesha, ni siku kama ya Ashura. Ashura ni mwezi 10 wa mfungo 4, ambao wale waliofuata mwezi wa Saudia ni leo, ni kesho. Wale wafuatao mwezi wa Saudia ni kesho. Wale tufuatao mwezi wetu original, tusipigane, wewe utakufuata fuata hata Amerika. Ajabu kuwa yua liliposhikwa Amerika hakuna aloswali. Yua la Amerika huwa si muhimu, lakini lingeshikwa Saudia watu wangeswali. Sijuzi jua Amerika limeshikwa, hamna habari? Lilishikwa kabisa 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 likapotea, lakini hakuna aloswali. Miskini, nini limeshikwa muya makafiri? Si yua. Wewe usiangalie limeshikwa wapi, ni yua. Ombe na wao Mwenyezi Mungu lile yua liatwe. Ala kulli hal, wale wafuatao mwezi wetu Tasua itakuwa ni Jumamosi kesho na Ashura ni Jumapili. Tapata kufunga Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Kuna na 14 na 15. Wiki hii mashallah, wiki mubaraka. Saumu yula saumu. Saumu ya Ashura ina faida gani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ahtasibu, natarajia kwa Mwenyezi Mungu, Kwamba hii saumu ya Ashura tukaffiru sanatal madhiya, ukiifunga sawa sawa, ukafunga kwa maana ya kufunga, huwa ni sababu ya kufutiwa dhambi za mwaka mzima kwa siku moja. Hebu kweli mwenye akili ni wa kuiata siku kama hii, ofa kama hii, mwaka mzima ulioyafanya Mungu akufutie kwa kufunga siku moja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwata kuendelea kufunga mpaka mwisho wa umri wake, ila ule mwaka ambayo kwamba atakufa alisema la in huitu ila qabilin la atsumanna tasi, Mungu akineka hai mpaka mwakani nitafunga atasi. Hapa kuna tafsiri mbili. Hapa la asumanna tasi kuna tafsiri mbili. Mtume swalla sallam hakusema la asumanna tasia wala ashira, hakusema nitafunga tisia na 10. Wanazuoni wakaifasiri wakasema maana kwamba alisema namna hii, yawezekana kwamba badala kufunga siku ile mwezi 10 mimi nitafunga mwezi tisia. Kwa hiyo kuna wanazuoni wasema ni kufunga ile mwezi tisia ili kukhtalifiana na Mayahudi. Wengine wakasema la, atazidisha siku moja kwa ajili wale hufunga siku moja tu, mimi nitasherekea kufunga siku mbili. Kwa hiyo bora ufunge siku mbili. Imamu Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu wa ardhah alipoulizwa, sasa tutawezaje kuipata hakika hii ni Tasua na Ashura? Mara nyingine zingine mwezi wa hujui. Wajua zamani ilikuwa hakuna communication. Wewe weza kuwa kwenu mwezi haukuonekana, kumbe jirani, lakini hakuna idhaa, hakuna FM, hakuna TV ngaya kutangaza kwamba Changamwe wameuona. Wateni yeo. Kisha wengine wakasumbua. Communication zimeenea, ati mtu saa 5 ya usiku ndo mpigia Chief Kadhi, mimi mwezi mmeuona, ulikuwa wapi masaa yote? Kisha umlaumu kwa nini hakutangaza. Communication iliyoenea siku hizi, mwezi huku kwetu saa 1 huwa habari kila mahala imeshaonekana, umeonekana hujaonekana. Wewe uketi mpaka saa 5 ya usiku, watu wameshalala, akiinuka asubuhi ambia, yana wajua kisha mwezi ulionekana. Ulionekana wao, ulionekana mahala fulani, hakuna simu. Sasa Imam Ahmad akasema kutoka shakani funga kabla yake kwa siku na funga baada yake kwa siku. Kwa yule ambaye kwamba hana uhakika. Nikwambie kweli, wale wafuatao Saudia hawana uhakika, ni maelezo tu waeleza. Na Saudia mara nyingi huenda kwa barnamiji, wataka siku fulani ifike siku fulani tutatangaza. Wewe utaona kwamba kwao mara nyingi, wewe uliza, kila mmoja ana mtu ufanya kazi Saudia, mwambie hebu tafadhali nitaka huu mwezi wa mfungo 4, angalia sana mwezi utauona. Watangazao ni wao tu serikali, usikii nani ukaonekana huyu yeye ndo alouona mwezi. Ala kulli hali, sitaki kukataza usifuate, fuata utakavyo, lakini nataka kukwambia ikiwa una shaka, engeza siku kabla na engeza siku baada yake, ili upate uhakika wa kuwa wewe hakuna shaka sasa umeipata Ashura. Ashura kumetokea matukio mingi. Moja ni tukio la kuuawa Sayyidina al-Hussein. Sayyidina al-Hussein kwa ufupi alitoka kwenda Karbala baada ya kualikwa. Wale watu wa Karbala walimwambia, ndoo bwana, tunataka kuona kiongozi wetu, hatukujui sisi, tumekubai tu wewe, lakini hata hatukujui ni nani. Sayyidina al-Hussein akatoka. Na hii mara nyingi hutokea namna hii, watu wakajifanya wakufuata, kumbe wao wanalao walitaka, na wao walipewa tenda na Yazid bin Muawiya. Yazidi dhalimu mkubwa, akamwambia bwana, muiteni huyu Hussein nitakaye kunibai, lakini msimwambie kwamba mimi nataka kubaiwa, mwambieni nyinyi kwamba mwataka kumuona kiongozi wenu. Sayyidina al-Hussein kwa kujua mambo namna hiyo akatoka yeye na familia yake. Na hapa ndio utajua kwamba Sayyidina al-Hussein hakutoka kwenda ni vita, wa ila wewe utatoka kwenda vitani utukue na watoto wadogo, shati uwe huna akili. Alitoka kwa ile miadi na ahadi walompa. Wakifika kule wakamgeukia, akamwambia basi mimi naomba mambo mawili kwenu, ima naomba muniate nrudi zangu, au nionane mimi na Yazidi uso kwa uso nizungumze na yeye. Wakamwambia la, lazima uteremke kwenye hukumu ya kumbai Yazidi. Akamwambia sitoteremka katika hukumu hiyo. Nitambai vipi mtu dhalim, mtu ambaye kwamba hamalizi kukesha na wanawake? Siwezi mimi kuteremka katika hukumu ya Yazid kabisa. Ndio ikawa sababu ya kuuawa, akauliwa siku kama ya leo. Na si Sayyidina al-Hussein peke yake aliouawa katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitangulia Sayyidina al-Hasan.
Sayyidina al-Hasan alitiliwa sumu na mkewe, lakini miskini Sayyidina al-Hasan hatajwi. Wajua wengi waliokuwa wameikuza hii masala ya Hussein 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 ni Mashia, na Mashia kutoka Irani, na kwamba Sayyidina al-Hussein mke wake mamake Ali Zain al-Abidina ni shemeji yao, ni mtu kutoka Furs, ndo wakawa humlilia sana yule. Lakini Sayyidina al-Hasan pia ameuliwa. Kwa nini hafai kusikitikiwa? Au alikuwa si mwana halali? Lakini ahun jamaa yetu, mke wake ni jamaa yetu kutoka Furs, mamake Ali Zainul Abidina si Mwarabu, ni Mfurs, ni Mpashia. Ndio wao wakajipiga kifua kwa kuona kwamba huyu jamaa yetu ameuliwa, lazima tumsikitikie. Na haya mambo yamekuwa hayafai siku hizi, watu wamekuwa huingia tu wakajipigia makonde. Lakini ule mmoja alisema neno zuri, asema walimwadhibu Imam Hussein ni wao, Mwenyezi Mungu leo wamealipa, wamekuwa wao wao huitawanya damu kwa ile damu walioitawanya Imam Hussein. Kwa hiyo siku ya Ashura ni siku ilikuwa na matukio mengi sana, lakini yalotangaa ya asli ni kuokolewa Nabii Allahi Musa na umma wake na Firauni, ndio alioifunga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu na sisi aziokoe nafsi zetu kwa kufuata hawa, aziokoe nafsi zetu kwa kufuata matamanio yake, auokoe ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hii ni dhulma, atuokoe na kuipenda dunia na kuifuata dunia. Dunia ndio imeghuri watu leo, wamekuwa hawaoni, hawasikii, hawazingatii kwamba walitangulia kabla yao. Huyo Firauni alitawala namna ya kutawala, mwisho wake na wewe mwisho utakukuta. Lakini utakukuta gani? Alidhulumu, mwisho wake. Sayyidina al-Hussein alodhulumiwa, mwisho wake uko wapi? Huseinu minni wa ana min Hussein, ahabba Allahu man ahabba Huseinan. Kuna zaidi ya hili? Mtume atangaza Hussein katika mimi, wa ana min Hussein, na mimi katika Hussein. Ahabba Allahu man ahabba Hussein, ampendaye Hussein Mwenyezi Mungu naye ampende. Ha? Kumpenda Hussein ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu. Kiwa wewe waonelea haifai kupendwa Sayyidina al-Hussein, basi hufai kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alomuua Hussein leo uko kwenye hali gani? Na yeye Hussein alouawa leo uko hali gani? Alikuja mmoja kutoka sehemu za Karbala kwa wakati wa Imam Malik, akamuuliza wakati wa Dhulhijja katika Ashhurul Hurum, akamuuliza hufaa kuua hayawani fulani katika Ashhurul Hurum? Akamwambia nyinyi mmemuua Hussein katika Ashhurul Hurum, leo wauliza kuua panya katika Ashhurul Hurum hufaa? Nyinyi mmemuua Hussein kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Ashhurul Hurum, hamkuona kuuliza yafaa kumuua Hussein katika Ashhurul Hurum, leo mwauliza kuua panya katika Ashhurul Hurum? Tutahadharini, tutahadharini na damu, ni hatari, ni kitu kibaya sana. Isikufanye ghera ya kumpenda mtu fulani, hujawa na uhakika kwamba huyu ni halali kuuawa kisharia, ukenda ukataaradhi damu yake. Toba yake ina tabu sana, toba yake ni ngumu sana. Almu'minu fi fushatin ma lam yusib dama mri'in muslim, Muislamu uko na nafasi madamu hajaua. Ukiua ushaifunga ile nafasi ya toba. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kutoa damu, na atuhifadhi ndimu zetu na kutukana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, waliokuwa mbali Mwenyezi Mungu awarejeshe salama, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwenyezi Mungu aziepushe riba katika mii yetu, aiepushe riba kwa kila Waislamu. Mwenyezi Mungu aijalie ile mii yenye vita, Mwenyezi Mungu airudishie amani. Na huu uchaguzi uliokabili kwetu sisi, kila anayetaka kheri kwa umma Mwenyezi Mungu ampe kheri kama hiyo, na kila ule ambaye hataki kheri Mwenyezi Mungu amwepushe salama salimini. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.